Wananchi, mheshimiwa, kwanza mimi nataka nikuhakikishie Pemba, mheshimiwa, asilimia
Wakichangia hoja binafsi iliyowasilishwa na mwakilishi wa jimbo la Mpendae Mheshimiwa Mohamed Saidi Dimwa, wamesema wakati umefika kwa serikali kuweka mikakati madhubuti ili kuona wananchi wanaotaka kuvuruga amani ya nchi wanadhibitiwa ipasavyo. Wameitaka serikali kuhakikisha vyama vyote vya siasa vilivyosajiliwa vinafuata masharti ya usajili wa vyama hivyo na sio kupotosha wananchi katika kuvuruga amani ya nchi.
Spika, kwa kuwa katibu wa chama cha wananchi CUF amekuwa na tabia ya kupita majimboni na matawini mwa chama chake na kuwataka wananchi wa chama hicho kuonesha vitendo vya kutoitambua serikali yao, ikiwa ni pamoja na kuitaka wasilipe kodi yoyote inayotozwa na serikali.
Wajumbe hao wamewataka wananchi wasikubali kuhadaiwa na viongozi wa vyama vya siasa.
Tuko katika nchi yetu, sisi sio wakimbizi, ni wazaliwa wa nchi hii. Kwa nini tusiwe na raha katika nchi yetu? Mtu mmoja huyu, Mheshimiwa Makamu wa Pili, anatupeleka wapi? Kwa nini tumeletewa vyama vingi hapa? Iwe mtu kuchagua Chama cha Mapinduzi iwe ni kosa?
Naye waziri wa nchi ofisi ya makamu wa pili wa rais Mheshimiwa Mohamed Abudu amelitaka jeshi la polisi kuwachukulia hatua za kisheria wahusika wote na kuhakikisha wanalinda amani na utulivu wa nchi.
Tunawataka jeshi la polisi kuchukua hatua zinazofaa kuona taratibu za kisheria zinalindwa na misafara ya namna ile hairuhusiwi, na hasa ukitilia maanani kwamba wakati wa kampeni umemalizika, sasa ni wakati wa kufanya kazi.
Nikiripoti kutoka Baraza la Wawakilishi, Habiba Hamis Musa wa ZBC.